Lady Jaydee amepata nafasi ya kwenda kusherehekea birthday ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Sasa ameweka picha hii ambayo inamuonyesha hapa akiwa na Mheshimiwa Rais na kuandika kwamba ilikuwa ni wakati mzuri kusherehekea birthday ya Rais Samia Suluhu, na ilikuwa ni heshima kubwa sana kwangu kula naye chakula cha jioni, kukata na kulishwa keki naye, na zaidi kukaa meza moja na kuzungumza naye. Hashtag Suluhu, hashtag amani na upendo, hashtag kazi iendelee, hashtag mama yuko kazini. So Lady Jaydee ni miongoni mwa watu wachache sana ambao walipata nafasi siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa kwanza, kwa maana ya Ijumaa ya wiki hii, kuhudhuria birthday ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. So ameiweka hii ikiwa ni sehemu ya kuonyesha furaha yake kwa namna ambavyo anafurahi kwa kupata thamani kubwa kama hii, kwa sababu sio jambo rahisi kwenda tu kukaa meza moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ndio kiongozi mkubwa katika nchi. Kwa hiyo unaona mwaliko wake umekuwa na maana kubwa sana kwa Lady Jaydee. Na pia uliona hata yeye jana namna ambavyo aliungana na mastaa wengine hapa Tanzania lakini pia nje ya Tanzania kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So ndo hivyo, Lady Jaydee ni miongoni mwa watu wachache sana ambao walipata bahati ya kujumuika kwa maana ya kula chakula cha pamoja, lakini pia kukata keki na akamlisha na akalishwa keki pia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongera sana kwake. Una mtazamo gani na nini pengine unapenda kumwambia Mheshimiwa Rais wakati ambapo ametoka kusherehekea tu birthday yake? Ilikuwa ni jana, kwa maana ya Ijumaa siku ya tarehe 27. Lakini unajua bado, kwa hiyo hii ni season, huu mwezi mpaka unaisha anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Na nini cha kumwambia hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini sisi pia kama SnS tunamtakia kila laheri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pengine apate miaka mingine mingi sana ya kuendelea kulitumikia taifa na familia kiujumla. Una nini cha kumwambia hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.